Kitu kinanitia moyo, si nilikwambia nimejaribu biashara mingi, lakini kitu kimoja na ni kipawa cha Mungu ni kwamba sikufi moyo, na kile kinanitia moyo ni kwamba tangu zamani nilikuwa na mawazo, hata haya mawazo nawafundisha hata vijana wa secondary na washauri nawafundisha ya kwamba dreams never die. Kama singekuwa askofu ningeendelea kuwa mwalimu.
Daktari Timothy Nzioki Ndambuki alizaliwa mwaka wa 1954 kijiji cha Vyolya, eneo la Masii, kaunti ya Machakos, kwa familia ya marehemu Philip Ndambuki Mailo na Beatrice Nzisa Ndambuki, akiwa mzaliwa wa nne kwa familia ya watoto saba.
Mbula. Wanani?
Kifo cha babake mzazi akiwa umri mdogo kilipelekea hali ngumu ya maisha, ikimlazimu kufanya kibarua cha kuuza mbuzi ili kumudu masomo yake.
Na tukalelewa na mama yangu katika umaskini mwingi sana, na hata secondary nilisoma tu kwa neema ya Mungu, kwa sababu nakumbuka mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu niliwekwa na mwalimu wangu principal kwa darasa na bila kulipa ndururu. Na wakati nilipofukuzwa nilienda nikaajiliwa na wazee wengine kupeleka mbuzi kutoka Mwala kupeleka mpaka Machakos kwa miguu. Hiyo ilikuwa biashara ilikuwa inaendelea Ukambani, kwa sababu Ukambani ulikuwa na mbuzi wengi. Kwa hivyo walikuwa na kichinjio hapa Machakos ambayo ilikuwa na supply the whole Nairobi na nyama ya mbuzi. Kwa hivyo nikapewa hiyo kazi.
Kupitia hisani ya wazee waliompa ajira wakati huo, Daktari Ndambuki aliweza kufanikiwa kumaliza masomo yake ya sekondari. Askofu aliendelea na biashara akifungua duka lake la kwanza la kuuza nyama.
Na hapo wakati nilifukuzwa shule ndio nilifikiria nikasema, nikawaambia mmoja wao wazee, sasa mimi nikifanya hii kazi yenu na niwe na uwezo wa kununua mbuzi wawili watatu, si naomba muwe mnaniwekea katika ile hoda yenu, alafu napata kitu kidogo tu kwa sababu nimefukuzwa shule. Hapo ndipo nilianza hiyo ndoto na nikaona naweza kufanya hata zaidi ya hawa wazee nikipata capital. Sasa nikawa na mawazo ya kutafuta capital, ijapokuwa niliendelea na hawa wazee kwa sababu wale tulikuwa tunapeleka kutoka Mwala mpaka Machakos mbuzi katikati ya 600 na 800. Kwa hivyo huwezi kujua yule umenunua kwa soko. Kwa hivyo hawa wenzangu kabla si wa join walikuwa wanauza mbuzi, wanachakua wale wazuri wanauza, wanasema huyu alikimbia, huyu alipotea. Sasa wakati waliniona wakawacha kabisa, na hiyo ndio ilikuwa baraka yangu, kwa sababu walisema huyu kijana anaweza kutusema. Kwa hivyo nikaendelea. After that kila mzee akasema, mbona hatukupoteza mbuzi hata mmoja? Mzee mmoja akajitolea akaniambia atanipeleka shule, anirudishie, ni akanilipia karo. Nilikuwa form 3 then, na akanilipia pesa ya mtihani, na basi nikarudi shule. Tukaendelea. Kabla si yatumwa arrears, vijana wakafanya strike, wakachoma ofisi ya Mbasa, ile kitabu ya ndini yangu ikachomeka. Nikasema haleluya. Nilipotoka immediately, kwa sababu ya hiyo nia nilikuwa tayari nimekuwa nayo, nilianza kufanya vibarua vya mikono. Nikasema endapo sitafaulu mtihani, sitapata kazi, mbona Mungu amenipa mikono? Na nikaanza kung'oa mawe hapa kwa mto na kufanya kazi zingine za mikono, nikabuild capital ya kwanza. Na hiyo ya kwanza nikaanzisha hapa kwetu kuna soko inaitwa Vyolya.
Wakati huo kalikuwa kasoko kadogo, na tulikuwa nyama tunakula mahali panaitwa Masii ama Iyani. Kwa hivyo nikasema, nikaona opportunity, nikaenda nikawa na butchery ya kwanza pale.
Kwa miaka 14 sasa, Askofu Mkuu Daktari Ndambuki amekuwa akiongoza kanisa la ABC baada ya kifo cha Askofu Nathan Ngala. Aliwahi kuhudumu kama mwalimu, kipaji kilichokoleza mapenzi yake ya huduma kanisani. Mwaka wa 1993 akajiuzulu kama mwalimu na kujiunga na huduma ya kuhubiri.
Mimi nilikuwa mwalimu na ilikuwa baadhi ya mambo yale ya Mungu aliyachochea kupitia kwa wito niweze kuvuka kutoka walimu niwe mchungaji, kwa sababu jambo moja nilikuwa nahurumia sana wachungaji ninapoona maisha yale wanamoishi, kwa sababu kanisa letu la African Brotherhood Church ni kanisa independent. Makanisa hayo ma independent ni Wakorino hawa wengine, na hawana misingi thabiti, na kwa sababu ya misingi isiyo thabiti wachungaji wengi wanataabika sana. Na hivyo basi nikiwa mwalimu nikawa na msukumo ya kwamba nikikubali wito ninaweza kubadilisha maisha ya wachungaji katika ministry hii ambao hivi sasa ninashukuru Mungu kwa yale ambao tumeachieve after 14 years nilipokuwa nimeingia katika ofisi ya askofu.
Hamu hii ya kukua kiuchumi ilianza miaka mingi kabla ya kujiunga na uongozi wa kanisa. Baba Askofu akianzisha biashara yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 25.
Pamoja na hayo na kabla ya kuwa mwalimu nilianza kama businessman miaka nikiwa na umri wa 25 years, na ninakumbuka hiyo 25 years nilienda bank na nikakopa hela 25,000. Huo ilikuwa mwaka wa 1980. Na nilikuwa kijana kabisa na nikaanzisha pia biashara. Kwa hivyo katika maisha yangu yalikuwa biashara na ualimu, na alafu haya mambo mawili yalichangia pia ule umaarufu wangu.
Utendakazi wake baada ya kuchaguliwa kama askofu mkuu umekuwa wa kuigwa, akitaja kazi na uzoefu kwenye biashara kama vitu vilivyochochea maono yake ya kuona kanisa la ABC likikua kiuchumi na kuongoza miradi ya kutega uchumi.
Wakati nimeingia upande huu wa wito, nimesikilia mambo ya wito sana, lakini hiyo experience nilikuja nayo ndio imebadilisha kanisa la African Brotherhood Church, kwa sababu niliangazia ya kwamba jambo la kwanza kupigana na umaskini. Kwa huo ulikuwa wito wa serikali miaka hiyo nilipoanza huo wito, na serikali wanaongea, wanapeleka watu workshops, lakini they are not practical. Naona hii wamefanya hii, watu wanapewa pesa, World Vision inakuja inafundisha hawa MREF, lakini mimi nikasema I want to be practical.
Askofu akiwa mfanya biashara tajika, mbali na huduma kwa kanisa, amewahusisha wanawe kwenye biashara.
Na hiyo biashara sijaacha, niliendelea. Kuna wakati nilikuwa na Bata Shoe company yangu ambayo nilikuwa dealer wa Bata Shoe Company. Kuna wakati nilifanya kazi ya matatu, kwa hivyo najua ile changamoto za matatu. Na kuna wakati nilikuwa na maono na ndoto za ajabu sana. Nilikuwa nataka kuanzisha factory hapa kabla ya mitumba kuingia, kwa sababu nilikuwa naota naona nikiwa na kiwanda, na nikaanza kushona nguo za ndani za wamama, bras nini hivi, na nikiuza kwa wholesale, na matumaini yangu yalikuwa niende nivuke hata rinda hivyo, na nilikuwa nimeanza, lakini ikatatizwa na mitumba. Vivyo hivyo biashara ya viatu iliangushwa, ya Bata Shoe Company iliangushwa na mitumba, lakini sikufa moyo, nikabadilisha hiyo biashara Biashara nikiwa pastor bana, nikaanza kusupply stationaries kwa mashule na tangu wakati huo 1996 kaendelea ni kwa sababu niliacha matatu nikaanza transport na hiyo kazi, kwa sababu nimekuwa mchungaji, nikaanza kufundisha watoto wangu, na hivyo basi ni vijana wangu wakaingia kwa hiyo biashara, na ndio ninafanya hiyo kazi nikiwa kando, lakini nikiwaongoza, kwa sababu hata wito wa biashara ni wangu na naona ni kama wito, kwa sababu ni kipawa cha Mungu.
He's a business-minded person, and I can relate that to church matters. When he took over, he brought something special in the church, and he is a businessman from the time immemorial, the time I knew him, and that is something to emulate from. And
Uzoefu wake kwenye biashara wa zaidi ya miaka 40 umemwezesha kuelewa jinsi ya kukua kiuchumi. Chini ya uongozi wake, kanisa la ABC limeanzisha miradi tofauti kwenye azma ya kuondoa uchochole kati ya wahubiri. Mojawapo ikiwa shirika la uwekezaji na utoaji mikopo la ABC Sacco, na limewafaidi sio tu wahubiri bali pia washirika wa kanisa.
Jambo la kwanza, kwa sababu wito ulikuwa kuangalia maisha ya mchungaji, nikawaambia wachungaji, naomba tutengeneze kikundi tu, ni kama self help group yetu, na tutafanya kama cooperative na tuifanye kama sacco endapo sio registered, ili tuweze kupigana na umaskini katika maisha ya mchungaji. Hapo ndipo tulianza miaka 7 iliyopita, na hivi sasa tuko na sacco kubwa ambayo pia tumewahi kuleta pamoja na washiriki na iko na around 18,000 members.
Japokuwa kwa sasa anahudumu kama askofu, hamu yake ya kuwa mwalimu imempelekea kuinua kiwango cha shule ya Eastern Kenya Integrated College.
Kama singekuwa askofu ningeendelea kuwa mwalimu, na kama vile nilisema hicho kipawa cha walimu nilikuja nacho hapa kwa sababu nilikuwa natarajia kuwa principal wa ile college ya walimu ya Biblia, na hicho kipawa na ujuzi wangu kama mwalimu, kwa sababu hiyo college ilikuwa chini, yalikuwa matumaini yangu na ilikuwa ndoto yangu na declaration wakati nilipoingia tu, hiyo niinue kutoka Divinity School to a university. Na hivi sasa tumewahi kupokea inspection mbili ili tutafute nafasi ya kupewa charter tuwe university. Kwa hivyo hiyo ndoto yangu inaendelea na hivi karibuni itakuwa sawa. Kwa hivyo mimi sikutarajia sana kuwa askofu mkuu, lakini nilikuwa natarajia sana kuona nimeimprove quality ya wachungaji ili waweze kuwa wanaweza kuhudumu katika karne hii ya 21.
Uongozi wake bora kwenye kanisa umempelekea askofu kupata umaarufu na baraza la makanisa nchini, akijiunga na baraza hilo mwaka wa 2007 na kisha mwaka wa 2010 akichaguliwa kama mwenyekiti wa Lower Eastern na baadaye kama mwenyekiti wa chama hicho nchini kuanzia mwaka wa 2012.
Sababu wakati nilianza kuwa askofu na kwa mfano nikaingia katika nikawa sasa nimeingia sana katika NCCK. Tuliendelea na kwa sababu ya ule umaarufu wangu wa walimu na hayo mawazo yangu ya kibiashara, sijui ni kama viongozi wengine na maaskofu wakaanza kuona niko na kitu ndani yangu ambacho kinaweza kubadilisha kanisa. Kwa sababu kanisa la karne ya jana, mwaka jana au miaka ya jana ni tofauti na ile ya leo, na ndiposa wakanichagua kwa mara ya kwanza nikawa chairman wa Lower Eastern, na nikakaa nikamaliza muda wangu, wakanichagua kuwa National Vice Chairman, nikaserve, wakanirudisha tena miaka 6, na baadaye wakanichagua tena kuwa chairman wa NCCK, na Wakanirudisha mara tena. Kwa hivyo katika uongozi wa NCCK ni kama sasa nitakuwa nimeserve for 12 years.
Japo askofu ana majukumu mengi, walio karibu naye wanamtaja kama baba anayependa mahusiano yake.
Archbishop is a very busy man. Very, very busy with so many roles and responsibilities, both family level, church level, and also politically. He's also engaged in some political engagements, and nationally, and if I may say internationally, because IEBC spreads over East, Central, and Southern Africa. So above every other thing, he values family. Family is his responsibility number one. And so we are happy to have him as our father. And despite all his engagement and his busy schedules, he always has time for family. So when he comes home, like we are at home now, we sit with him, we chat with him, he plays with his grandchildren, and he has a very humble time, especially farming. He loves going to the shamba and around the shamba and seeing what is happening at the shamba, seeing what the shamba boys are doing and all that, because we are people who has, me and him has a passion for farming.
Mimi ni baba, mimi ni babu. Kwa hivyo kuna wakati nikiwa hapa nyumbani wajukuu wanakuja. Kama jana usiku tumelala around 11, kwa sababu waliposikia tumekuja walikuja ili tukae na wao, na tunafurahia kuongea na wao. Hata kipindi cha mwisho cha kuomba, hiyo interaction, kila mmoja alikuwa ni lazima a conduct chorus ama wimbo moja na vitu kama hizo.
When Dad comes home, he's so free with us, his grandchildren, his children, and that gives us ample time with him. That is, we interact and we socialize, we talk about everything and anything, and that makes us grow as a family. And that is another thing that we love about him.
Askofu alifunga pingu za ndoa na marehemu Dorothy Mbula mwaka wa 1979 na kujaliwa na watoto saba. Wasichana watatu, Betty, Elizabeth na Juliana. Wavulana wane, Joseph, Sami, Moses na Steven. Baada ya kifo cha mkewe, akafunga ndoa tena na Reverend Canon Mary Nzioki na sasa wana watoto wawili kati yao. Aidha, ameongoza familia na kutoa mwelekeo, wanawe na wajukuu wakisema wamesoma mengi kutoka kwake. Wametilia heko pia umuhimu wa elimu na nidhamu.
Sometimes he was a bit harsh on us, more especially the boys, because one would do a wrong, then all of us, the four of us, would be in trouble. Yeah, and that we would feel that he would have dealt with one instead of us four. But we learned from that also. It was good because now we sit down and reflect on the things we used to do. We just laugh. We also remind him of those things that we used to do. And I can remember one time he had also guests. He had some guests from, he was a teacher by profession, and he had some teachers who were here. And we went into the river and we did a mess. Then after coming, he told them, "Ngojeni kwanza, I want to deal with them first." And we were
The thing that I've learned from my grandpa is that you should be a responsible guy, that you should, it's all about hard work. Everything that comes doesn't come easy, but it's all about hard work, because the far I've come with him till now is a big difference from the past and now. And he has done a lot. He has been working hard and everything, and actually sometimes I always admire him. Yes.
Umuhimu wa elimu kwa askofu ukionekana kwenye azma yake kuendeleza masomo na kupata shahada ya juu zaidi na kisha kuandika kitabu chake cha kwanza almaarufu The Seed, kinachoangazia historia ya jamii ya Wakamba na historia ya kanisa tangu Kristo kuanzilishwa humu nchini na wamishonari.
Wakati ambao sina mambo ya kanisa nilikuwa nasoma, kwa sababu nilianza nikiwa mchungaji nikiwa na first degree, na nilifanya masters pia nikiwa askofu, na nikafanya my PhD nikiwa askofu. Kwa hivyo muda wangu ule mwingine, hata holiday sikuwa nafikiria, ulikuwa umeenda kwa vitabu. Na ndio sasa nilipo publish my first book, The Seed, na ninaendelea kuandika ingine ambayo pia nilimpa Profesa Kivutha Kibwana aweze kusoma hizo manuscript zangu na nisaidie, aidha tuiandike pamoja ama vile ataona, lakini kuna vitabu vingine nataka kuandika.
Sherehe za sikukuu kwa askofu zinaleta kumbukumbu chungu nzima. Sherehe hizi zikitoa fursa nzuri kwake kutangamana na familia yake na kutoa misaada kwa wasiojiweza kwenye jamii.
Mimi nilianza kuwa nafikiria mambo tofauti na wanarika wenzangu. Na nakumbuka Christmas moja nikiwa form 3 na tulienda kusherekea kanisani, na nikakubaliana na mwalimu mwingine wa Sunday school, kwa sababu kanisani siku ya Krismasi unaona watoto wengine wamekuja wamepambwa, na siku hiyo utaona wengine hata viatu hawana, hata sabuni ya kuoga hawana. Sasa nikamwambia sisi kama walimu kesho tusiende na nguo nzuri, na tukatafuta kinyasa kuukuu tukavaa na shati matambara hivi, na tukaenda Sunday school. Hiyo naikumbuka sana. Na tukasema hata sisi hatutakula mikate, kwani sikukuu ni mikate. Alafu tukimaliza hatutaenda town, twende tukae mahali tu tuzungumze na tukae. Alafu tukaenda kanisani tukiwa hivyo. Na alikuwa na mixed reaction, kwa sababu wazee wa kanisa walianza kusema, "Hii ni tabia mbaya, sasa nyinyi mnaonyesha nini?" Lakini sisi tulikuwa tunataka kuidentify na hawa watoto maskini.
Na ingawaje kazi ya huduma kwa kanisa inachukua muda mwingi, haswa wakati wa sikukuu, askofu pia anatenga muda wa mapumziko.
Unajua sasa mimi nikiwa mchungaji kuna changamoto wakati wa sikukuu, kwa sababu hiyo ni ibada, baadhi ya ibada muhimu sana kwa katika kalenda ya Wakristo. Na kwa hivyo kwa kanisa mpaka hata hiyo wiki yote mchungaji mkuu pamoja na pastors wawe kazini mpaka 25th. Alafu Boxing Day ndio ya kupumzika. Kama Boxing Day mwaka huu niko na group yetu tunaita 3K. 3K ambao tunakutana kila Boxing Day, na wakati huu ni wakati wangu wa kunitembelea. Kwa hivyo siku hiyo ya Boxing Day watakuwa hapa kwangu, tutasherekea, tutawachinjia na tunaongea mambo ya kifamilia.
Majukumu yake kwenye nyadhifa tofauti yamempelekea kupata umaarufu kwenye ulingo wa kisiasa, mara kwa mara akitoa wito kwa jamii na haswa ya Mkamba kuungana.
Wacha niseme ni kama hiyo mizigo yote ninabeba, hata hiyo ya kisiasa, kwa sababu ukiangalia siasa ya Kenya inahitaji mambo mengi, yanahitaji hekima na inahitaji ushauri mwingi, hasa sana wakati huu ambapo kuna vijana na kuna wazee, na hiyo siasa ya wazee kwa vijana huenda ikatuangusha upande mmoja ambao hauwezi kutusaidia, na aidha huu upande wa wazee ama huo upande wa vijana.
Na hivyo basi kanisa na viongozi kama NCCK na kama chairman tunaangalia hapo sana watu waweze kuchagua viongozi wanaoweza kuendeleza nchi hii kwa amani, na watu ambao hawawezi kulipiza kisasi, na watu ambao wanajali maslahi yetu, na hasa sana watu ambao pia mtu akichaguliwa anazingatia devolution, kwa sababu hiyo ndio imeleta mgao afadhali wa keki ya Kenya tangu independence. Na pia nayo ikija hapo mashinani, hiyo mali inahitaji watu wenye integrity ili waweze kusimamia hiyo mali ya umma vilivyo na iweze kuinua maisha ya mwananchi yule wa chini na kwa pamoja na yule wa juu. Lakini sana sana wale waliokuwa wameumia sana ni wale wa chini.
Wasia wake kwa kila mmoja ni kuzingatia ndoto, maana japo historia yake imekuwa na changamoto, kujitolea kwa bidii na maombi kumemsaidia kutimiza ndoto.
Mimi ninaamini ya kwamba Mungu akileta ndoto na ukiishikilia, siku moja itakuja kutokea, na itatokea na manufaa mengi sana endapo utavumilia. Hawako na jambo nimejifunza, uvumilivu.
Ni kiongozi mnyenyekevu, ni mume, ni baba, ni babu na vile vile mjomba na kaka ya wengi.
Wewe uko na ndoto yako?
Niko na ndoto.
Na hizo ndoto zako ndio nakwambia, they never die, they will never die. Na ushikilie. Siku moja utaona maajabu ya Mungu.
Kwa hivyo kile cha muhimu ni kushikilia ndoto.
Kushikilia ndoto. Yeah, kushikilia ndoto na si kuketi, unaanza kujaribu kwa kila njia ambayo unaona inakuwezesha kuachieve hiyo ndoto yako. Na siku moja utaishikilia mahali usikie grip na utaishika vizuri na utafaulu. Yeah.
Bwana, asante sana.
Yeah.
Tumeshukuru.
Asante pia. Nashukuru.
Asante sana. Tumekuwa naye askofu wa kanisa la ABC na aliye pia mwenyekiti wa NCCK humu nchini. Tunashukuru sana askofu.
Asante sana.
Asante.
Faith Ndeto, Undugu TV.
Kile kitu kinanitia moyo, si nilikwambia nimejaribu biashara mingi. Lakini kitu kimoja na ni kipawa cha Mungu ni kwamba sikufi moyo. Na kile kinanitia moyo ni kwamba tangu zamani nilikuwa na mawazo, hata haya mawazo nawafundisha hata vijana wa secondary na washauri, nawafundisha ya kwamba dreams never die. Kama singekuwa askofu, ningeendelea kuwa mwalimu.